Amekuwa Msubati yuko ndani ya jimbo.
Niko kwenye kijiwe hapa kwenye kahawa tena tuna kijiwe kingine.
Kwa hiyo tunachokisubiri ni kukamilisha zoezi, na hilo zoezi nafikiri halina tatizo.
Bado.
Tulichokuwa tunakitaka mama katutendea haki.
Hapa tuna mauchaguzi.
Umenielewa?
Nataka yaanze.
Kukuelewa tumekuelewa. Hilo swala ambalo unalolisema mimi ndo nilikuwa nabishana na huyu
kuhusu
kutokana na hayo majina jinsi yalivyorudi hususani kama Msubati. Huyu nilimwambia kitu kimoja kwamba kule juu wanachagua watu makini. Wewe unapeleka kule, wanakaa wanaangalia vigezo. Kilichomrudisha ni vigezo
alivyo
yeye, sio kitu kingine. Kilichomrudisha ni nini?
Vigezo.
Ni vigezo Anastahili kuwa mbunge wa jimbo hili.
kama moja, mbili, tatu.
Cha kwanza.
Nipe.
Cha kwanza kabisa. Anaonekana katika mchakato yeye kuhusika na habari yoyote ya kutoa rushwa.
Moja hiyo.
Cha pili, mimi nakiunga mkono kwa sababu tayari ni mzoefu.
Mbili hiyo.
Kwenye harakati zote zinazoweza kutokea, yani maendeleo yoyote yale, kwa sababu alishawahi kufanya maendeleo hapa. Kwa hiyo mimi sina naye shaka yoyote lile.
Kwa hiyo
mimi kwangu ni sawa kabisa.
Ina maana kama wangefanya vingine wasinge kutendea haki.
Yaani huyu anatakiwa akae atambue kwamba jina lililorudi ni la mtu sahihi.
Kwa hiyo wako safi.
Mimi niko vizuri.
Unasema majina yametoka, ila mimi naona kama kuna mambo bado hayako sawa kweli.
Mambo yapi?
Ukicheki kabisa mimi naona kama kuna vitu ambavyo vimepita ambavyo havijakaa nini? Havijakaa sawa. Unaweza ukasupport hapo lakini haujui. Ila mimi naona kuna vitu ambavyo viko sawa. Sisi yuko wengine wanaoneje?
We labda ndo hauoni vizuri wewe. Wewe hujaona maendeleo aliyofanya mashuleni hujaona?
Kwa hiyo ina maana Ina maana ambaye ametoka hajafanya hayo maendeleo.
na mdogo wako yuko shule hata.
Ambayo alitakiwa huyo namba.
Yaani sikia, kila mbuzi anakula kulingana na urefu wa kamba yake. Kwa hiyo tumeona sisi yani urefu wetu ndio tumeona yeye alichokifanya kwa yeye. Kwa sisi hapa tulipo. Au kuna anayepinga hapa? Hayupo.
Yaani kwa unasikia, Hata huyo ambaye wa kwanza ilikuwa imepitishwa, hata inaonekana alikuwa bado ni bora.
sasa labda ni wewe tu ndio hujaona.
Ila inaonekana kuna haki haijakuwa sawa.
Haki.
Unasemaje?
Ngoja kidogo. Ngoja. Kwa mfano mimi ninavyoelewa kwa uelewa wangu lakini tofauti na wengine.
Ndio.
Mimi najua hata hili soko. Najua yeye ndo aliliombea.
Sasa
iko wapi?
Haya, bado achana na hilo soko. Bado. Haya, achana na hilo soko. Bado kuna soko lingine la kimataifa. Wewe umeshawahi kwenda?
Soko?
Wewe unajua soko?
Lipi hilo?
Sasa unaona wewe mshamba.
Yaani wewe unatakiwa
Yaani bado. Yaani unatakiwa sasa uulize wenyeji ili wakwambie.
Wakwambie, unajua wewe.
Unasikia?
Alafu anachokizungumzia huyu kwamba yule aliyochaguliwa na wajumbe kwa nini jina lake alikurudi? Anatakiwa atambue kwamba yule ambaye jina lake alikurudi na alichukua jina la mtu ambaye naye alichaguliwa.
Sasa hiyo unasikia? Kaka, kama hii ilikuwepo hiyo, sasa ina haja gani ya wajumbe kupiga kura? Ina haja gani ya wajumbe kushirikiana kufanya
Wajumbe wanapiga kura kule wanaenda kuhakiki kwa sababu anakuambia kwamba aliyoko ndani hawezi kujua kule ndani kwake kuna vuja. Mtu aliyoko nje ndio anajua.
Kwa maana hiyo wajumbe sawana maana kwa kwenye hiyo sekta.
Yaani unachokizungumzia wewe ni nini? Yaani unajua sijakuelewa, ni kama vile umechanganyikiwa. Kwa sababu gani nakwambia kama vile umechanganyikiwa? Esther ni mtu ambaye tayari ameshakaa kwenye uongozi, ameshakaa kwenye ubunge muda mrefu, anajua. Kwa hiyo kuna vitu amemleta kwa sababu kuna vitu ambavyo serikali inahitaji mtu kama yeye yeye.
na inamtumia
Sikilizeni. Sasa huyu labda atueleze anachokipinga, labda ni kipi ambacho hajahakiki kwamba huyu Msubati kwamba ni kitu fulani alishafanya. Hebu yeye atuambie, tusikie kwamba hichi hajashiriki, hichi hajafanya, hichi hajafanya. Hebu tuambie maendeleo ambayo yeye hajayafanya.
Ambaye ametoka, mimi na ninavyojua, ambaye ametoka kazi yote ambayo mnaiona yeye ndo kaifanya.
Ambaye amefanyaje huku
ambaye katoka, ambaye amegeuzwa, yani ambaye amegeuzwa sasa hivi. Vitu vingi yeye ndo kavifanya. Kwa hiyo ilibidi watu wamwamini yeye, na ndio maana wajumbe walikuwa wamemwamini.
Unachokisema ni kweli kwamba vitu vingi amevifanya, lakini aliyoanzisha kufanya vile vitu ni nani? Si ndio huyu ambaye amerudi?
Huyu kakuta nyumba imejengwa, yeye kaenda kupaka.
Yeye alifanya mwendelezo.
Kwamba Esther, tofauti na hapo, hata bunge huwa linamtumia kumwagiza nje. Yule mtu cha kwanza kasoma. Yaani ana uelewa mkubwa, anaona mbele.
Msubati yuko vizuri.
Unajua hata hili jina Msubati. Unajua mimi ninavyoelewa, kwa mfano kuna kipindi Esther Najua hawa kipindi yuko Chadema, CCM ilimtengenezea mazingira ya kuwa mbunge, walichangisha hela hapa kila duka, walivyosikia kwamba oh, sijui nani kuna helikopta ikitoka Kahama kule inamleta.